Yes, tumekutaarifu kwamba tutakutana na watu tofauti tofauti, na hapa tumekutana na mtoto mwanafamilia wa aliyekuwa mwasisi na mkurugenzi wa vipindi kutoka Clouds Media, Boss Ruge Mutahaba. Leo tunaadhimisha mwaka mmoja na tuna celebrate leo. Sasa tuko na MwachiMutahaba. Mambo vipi?
Shwari mwanangu, shwari kabisa.
Safi. Leo ukiangalia huu umati wa watu uliojitokeza nyumbani na ukawa unaangalia makazi ya baba yetu, kitu gani ambacho unahisi unakikumbuka kwa haraka haraka kutoka kwa baba?
Kwa haraka haraka nadhani ninavyokumbuka ni jinsi alikuwa anapenda vitu viende kwa utaratibu, yani utaratibu mmoja, yani bila mahangaiko. Nadhani vitu viende clear, vitu viende straightforward. Unajua kila alipokuwa hai tulikuwa tunapanga shughuli kama hizi, iwe harusi, iwe send off, iwe chochote, yeye ndo alikuwa namba moja kwenye kamati. Unajua yeye ndo alikuwa mtu ambaye anajua mambo ya muziki ni wapi, nini hizi turubai zikae wapi, arrangement, kwa sababu ndo profession yake na mazoea yake. So yani nadhani ndo iko kwa hapo. Nadhani ndugu zangu, anti zangu na uncle zangu wamemiss sana na wanamkumbuka sana, kwa sababu hao ndo wameandaa hii shughuli ya leo. Mimi mwenyewe nimefika jana mchana. So yani nilivyoona tu hapo nikanikumbusha kwamba baba angekuwepo hapa, yani hii shughuli ingekuwa chap chap na vitu tungekuwa na yani vitu vingi ambavyo hata hatujafikiria hapa basi tu, kwa sababu yeye ni mzoefu wa hizo kazi.
Sawa sawa. Tunachokiamini kwamba baba anapotoka kwa mwanae anaacha kijiti chake, na tunaamini kama kakiacha kwako pia. Ukiangalia hawa watu wote walioko hapa, unaamini kama walikuwa wanaamini kwa bosi wetu, Bosi Ruge Mutahaba. Wewe kama mtoto sasa ambaye tunaamini umeachiwa kijiti hiki, watu waendelee kuamini miaka ya mbele na miaka ijayo, kuna chochote ambacho unaweza ukashare na watazamaji ambao hawako hapa pia kuhusiana na hicho kijiti ambacho umeachiwa?
Kuwa jasiri na kusimamia haki za sanaa na kutengeneza nini mikakati au kufumbua vipaji vya watu. Iko ni kitu cha ni God given talent.
Amen.
Unajua ukisema kwamba umeachiwa kibiriti,
Yesu Kristo. Na mimi nilikuwepo hapa.
siwezi kusema kama mimi ni kama baba yangu,
Shukrani.
na vitu ambavyo tunafanana ndio, kama kwenye sekta ya DJing, sekta ya kupanga matamasha, lakini sikio lake la muziki ni sikio lake la muziki, unajua.
Mtumishi wa Mungu Jambo hili sisi sio wa kwanza kulifanya.
Yani iko ni kitu ambacho ni mtu kapewa upeo na Mungu, umeona. So yani
Tunaendelea hata leo kusherehekea siku kuu za manabii.
napenda muziki, lakini
Wale wanaoamini kupitia tunazo sherehe za kumsherehekea
kwa level zake yeye sijafika bado. Najifunza, najaribu, najitahidi kufikia hizo level, lakini sitaki kudanganya Tanzania.
mitume,
Useme kwamba najifanisha na babangu, hapana, siwezi.
wanasherehekea
Hakuna mtu anaweza kujifanisha na Ruge,
kazi za mitume hawa.
hata jirani, hata mtoto wake yupi.
Pia kuna wale ambao wamefanya mambo katika ya heshima kabisa, wanaendelea kukumbukwa.
He is a star ambao yani huwezi kufanisha mtu mwingine. Unajua sisi sawa kama wanaye, kila mtu ana kitu chake kimoja.
Bado hili ni somo linalotufundisha kwamba kumbe ukifanya jambo likaweka alama kubwa katika dunia, basi siku zako zitaendelea kuzungumza, maisha yako yataendelea kuhubiri.
Umeona? Kama mdogo wangu Russell anapenda sana kusoma, ni msomi, unaweza mkuta hata saa 1 asubuhi ameshika kitabu anasoma, au jioni. Mdogo wangu Jordan ni mtu ambao anajua kuongea na watu, umeona?
Na ndivyo ambavyo leo tuko hapa, na
So obviously ana
Watanzania wengi wanatuona kwa ajili ya kuendelea kuambia kupeleka ujumbe kwamba maisha ya mtu aliyeweka alama kubwa duniani yanaendelea hata kama yeye amelala.
ile hana aibu kama baba ya kusimama mbele za watu na kuongea kama fursa nini, hana ile. Nina mimi napenda masuala ya muziki na matamasha, umeona, lakini niko nyuma ya kamera. Mkiniambia kama hizi mambo ya interview ni sipendagi, kwa sababu nafanya hivi kwa ajili ya tu ya baba, kwa ajili ya shughuli.
Mungu awabariki sana, asante.
Like other than that, I like my private life. Issue ni kwamba sisi tutajaribu kumwenzi kwa tutavyoweza, tutajaribu kufanya kila tutachoweza, lakini hatutaweza kusema kama
Piga makofi mazuri kwa Yesu. Jambo la baraka kuwepo hapa. Ni vizuri sana kufurahia kuwepo hapa katika shukrani kwa ajili ya ndugu yetu, kaka yetu, mtoto wetu,
tutamzidi au tutafanya jitihada zaidi yake.
rafiki au kiongozi aliyekuwa anaongoza njia
Umeona? I don't think we'll try, lakini I don't think iko ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu maisha yake yameandikwa na Mungu, na sisi hata tufanye nini hatujui yeye alichokipitia au Mungu alichompangia au Mungu alichonipangia mimi.
siku kama ya leo, pamoja na kwamba tunakumbuka aliyolala kuwepo, lakini hata yeye hatafurahi leo kama
Unaona,
Hatafurahi leo kuona mtu anahuzunika, atafurahia watu kuona watu wanasherehekea maisha yake
Labda plans ambazo zipo ambazo sisi tunaweza tukaziona sasa hizi ni za awali za Mwachi, na sisi tukawa tunaamini kwamba kuna siku ambayo tutafika level ambazo baba alikuwepo. Kuna plans zozote sasa hizi ambazo zinaendelea na zinaendelea katika mfumo ambao uko sawa kabisa kipindi hicho ambacho baba alikuwepo pia?
kwa furaha.
Mimi na yeye tutaka kuanzisha biashara yetu ambayo inaitwa Young TZ.
Kwa ajili ya mke, pigia Yesu makofi ya juu.
Young TZ itakiwa kuwa biashara kati mimi na baba yangu, ambao mimi ndo nilikuwa managing director, yeye ndo alikuwa creative director. Ilikuwa ku manage na kuendeleza wasanii, DJs na hata watu kwenye wanamichezo.
Bulldozer Mwamposa, Mwamposa,
Lakini kwa sasa ametutoka. Hiyo kazi nitafanya na kuna baadhi ya rafiki zangu wameamua kunisupport, kunichangia, tumenunua vifaa vya muziki na tumenunua vitu vya kuweka kwenye studio, na tunaendelea ku promote sanaa kwa jinsi sisi tunavyojua na sisi tulivyofundishwa na baba yetu, lakini kwa level nyingine na kwa competition nyingine ambayo nahisi imekosekana hapa Tanzania.
jana tulikuwa hapa siku ya kumwaga niwepo katika siku ya leo. Sio kwamba hatukuwa na shughuli,
Bwana, sisi tunakushukuru sana, tunakutakia siku njema sana.
Sawa, asante sana.